Wangu, kisa hizo asilimia kweli ndio nataka mimi mkeo niendelee kuteseka?
Shetani na mama mkwe wake wanalia, wamekalia misumari, walijua nitakufa.
Mume wangu, umeona sasa, umeona sasa mume wangu. Yaani haya mambo mimi ndo siyataki. Umeona? Mimi haya mambo siyataki kabisa. Sasa mama mkwe na misumari yake amekalia kwa hapa, mama tumekalia misumari. Ah.
Yaani wewe mke wangu una matatizo sana. Kwa hiyo mtu asiimbe. Yeye sikajiimbia yeye mwenyewe nyimbo zake, na hata wewe unaruhusiwa kuimba. Alafu mke wangu wewe usikute wewe ndio unaanzisha ugomvi humu ndani. Alafu unakuja unaniletea mimi nani makosa yenu. Mimi sipendi hivyo vitu ujue.
Mume wangu, mbona huko kote huo ni kweli? Maana tutama lini hapa haki ya Mungu?
Mimi naomba niondoke. Mimi tunaonana bwana. Naona hatuwezi kuelewana.
Ah, dada Zuu.
Niambieni.
Ah, naona upo unapanga panga vya kupanga hapo. Mambo anasemaje kwanza?
Kama unavyoniona.
Naona upo unakunywa kunywa vitu soft soft. Sasa hapa mambo yangu yale yale yani. Hajawahi badilika. Leo nimekuletea mchongo. Yaani mimi nakuletea vitu grade 1. Wewe akija chakachuliwa. Shika kwanza tambo ile hapa. Hiyo ni Samsung. Hiyo ni protector tu ndio, yaani ndio imecrack hivi. Ni bonge la tambo.
Picha kali.
Umeona eh?
Ah, mwanangu nimeelewa. Sasa tuende kwenye point.
Sasa sikiliza, pamoja na password zake. Sawa, mimi utanipa kilo moja, yani laki.
Laki?
Ah, dada Zuu.
Mbona
Ngoma imesimama kabisa hiyo laki.
sasa unaleta tamaa mwanangu? Yaani nitoe 100,000. Simu yenyewe hii.
Dada Zuu, sikia basi.
Simu yenyewe hii ina vipengele.
Dada Zuu, dada.
Hii simu ina vipengele, msiniambie 100,000. Yaani siku zote tunafanya biashara haijafika hata 100,000, leo mnaniletea michongo sio au sio?
Okay.
Mnanikunjia, mnanikazia wanangu.
Nisikilize basi mwanangu, nisikilize basi. Kwa sababu wewe mimi ni mwanangu sana tu. Hatujai felishana kwenye michongo yoyote ile. Wewe unatoa shilingi ngapi?
Hapa sikiza nikwambie. Kama chateni fresh nakupa.
Ah, just hata kidogo basi.
Yaani chateni fresh, afu simu yenyewe ina kipengele, mwisho wa siku nakimbizwa mimi.
Mwanangu JK, tunafanyaje sasa?
Mwanangu teni hapana mwanangu. Tambo kali hilo Samsung kali kweli tuchukue cha teni ndugu yangu. Teni hapana.
Sasa mwanangu, yani mwanangu teni, yani asubuhi asubuhi kabisa hii teni tumeshaipata haraka haraka mwanangu, wewe unashindwa kuchukua teni.
Mwanangu teni hamna mwanangu, tambo kali kama hilo ndugu yangu. Yaani mwanangu simu kama hiyo kali imenyooka ndugu yangu tuchukue teni kweli?
JK mwanangu, tuchukue teni mwanangu, hatujatolea hata jasho.
Sikilizeni kwambieni.
Ndugu yangu Samsung hiyo kumbuka. Samsung hiyo.
Sikiliza. Hii sehemu yangu ya biashara. So mnabishana hapa. Kama mnanikazia fresh baridi. Na wakataa mnajikataa.
Ah, basi sikia basi, simusikilize basi. Sasa hapo dada Zuu cha kufanya, sawa? Wewe hilo tena unanipa teni hilo. Ila sasa baadaye ikitokea ya kutokea mimi usinitaje.
Mwanangu teni hamna mwanangu.
Oya sikia.
Yaani bora tuondoke nayo.
Sikia mwanangu, si mwenyewe mwanangu hatujatolea hata jasho.
Sikilizeni basi. Oya. Mwanangu, siku nyingine kuja kufanya biashara na mimi, njoo mwenyewe. Maana mwenzio ana tamaa huyu. Haina hiyo.
Oya tusitajane nile kibingwa yani. Zesha ni mimi sizitaki.
Fresh, mimi sifagilii wala nini.
Ah, fresh hapo penye shega. Fresh.
Una wasiwasi gani?
Ah, fresh fresh fresh.
Ah.
Mwanangu kwa mwanangu. Yaani tambo kama hilo mwanangu mwanangu cha teni ndugu yangu.
Sasa mwanangu mimi nimezingua nini?
Tambo kama ile.
Mariam mke wangu. Shida nini tena? Mbona hivyo? Eh? Mke wangu sinaongea na wewe.
Mume wangu, Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia tuame, tuame, unielewi. Hivi mume wangu, au wadogo zako huwezi kuwafundisha adabu? Yaani mdogo wako anaweza kunikosesha mimi heshima.
Kakufanya nini niambie? Ah, usitaki kuniambia kama na leo pia wamekupiga, si ndio? Wamekupiga, basi ngoja niwafuate.
Hapana. Sijamaanisha hivyo.
Eh.
Mdogo wako ameliki kuniharibia heshima kabisa, kunivunjia heshima, kaamua. Kaingia ndani kwangu, kachukua mafuta, namwambia ananitemea maneno makali, maneno makali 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 makali.
Huyu mimi ambaye namjua mimi ndo kaingia chumbani kwangu, kaenda kachukua mafuta ambayo mimi nimekununulia wewe, si ndio?
Hivi mume wangu, unashindwa kuwafundisha mdogo wako hata adabu kidogo? Ndio.
Mbona kaanza kunivunjia heshima kiasi hiki? Anaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Namwambia bwana usiingie chumbani kwangu bila idhini yangu. Kaniporomoshea. Hebu jaribu kuwafundisha basi wadogo zako heshima. Waniheshimu mimi hata kidogo. Kila siku nakwambia mume wangu tuame hapa, tuame, tuame. Unielewi. Kwa nini mume wangu? Haya madharau yataendelea mpaka lini? Nakosa mimi hata amani, nakosa amani na mume wangu kisa au mawifi. Kwa nini mume wangu?
Sasa sikiliza mke wangu, wewe kuna baadhi ya vitu vingine hutakiwi kuwa na hasira kabisa. Yes, kaingia chumbani kwangu. Naomba hili jambo niachie mimi, nitalimaliza.
Mume wangu.
Wewe naomba niachie mimi, nitalimaliza.
Wangu. Mungu wangu. Domo limeniponza hii Mungu wangu. Yawa. Mume wangu.